Girls. Hiki ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu, Monday, kwenye runinga ya KTN pale baada ya news tu saa 1:30 kinaruka na kinaangazia yenyewe kinaitwa Ndusthi Show. Yes. Na tuko na wa maactors ambao ndo wamehusika ama uwaga unaona kila siku ya Jumatatu pale vile. Tuko na main actor mwenyewe anaitwa Nico. Karibu sana bro, vipi?
Asante sana Clemo.
Furahia kukuona bwana.
Hata mimi nimefurahi kukuona.
Unajua tunakuona kwenye runinga pale, kesa leo tuko nawe kwenye studio.
Eh, like sasa tumemwona live live.
Sasa mimi nawafuatilianga pale TikTok.
Oh.
Ah, wow.
Wasema pia wewe ni shabiki wetu.
Mimi ni shabiki.
So kila mtu hapo naye leo tumekutana na mashabiki.
Alright. Upande mwingine tuko naye Momanyi.
Mhm.
Jamaa na hasira sana kwenye kile kipindi ukimwona.
I know. Ai.
Short tempered ama hot tempered.
Mwenyewe.
Ulileta karakta ya Ukisii.
Tuseme hivyo. Useme
Actually, I think, yeah, that is it, because as a Kisii unajua kikua hiyo kuwa short tempered Kisii ni lazima.
Eh.
ni kawaida.
Yeah, that is a barter trade, like we need to do that.
Mm, ni kawaida.
Yeah, kwani nikikwambia saizi Mkisii utaniambia give me characteristics za Mkisii. Kitu ya kwanza.
Anakasirika haraka.
Eh, itakuwa hasira.
Haraka. Anaongea sana kama ajitabi hapa.
Kai, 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 kai. Lazima ungesema.
Lazima uni wetu. Uni wetu.
Alright, labda tuanze na Nico.
Aha.
Kwa tukianza nazo na ule Nico ambao tunamjua pale kwenye kipindi. Nico kwa haraka haraka, Nico ni majina yake kamili nani? Yaani tumjue kwanza Nico. Yes.
Niko kwa show ya Nduthi series, jina yake halisi anajulikana kama Ngeshu Maina, lakini jina ya usanii anajulikana kama Jenerali Virusi.
Mhm.
Pale mtandaoni ni Jenerali Virusi kila pahali.
Mhm.
Na
Jenerali Virusi, hiyo ni majina ya usanii ni kwa kitu pekee yake ama kuna shughuli zingine tunafanya kando na yani za usanii?
Jenerali Virusi anafanya vitu mob. Is an actor, a voice over artist, a commercial model, swim instructor, coach, chemical operator.
Wow.
Oh, all right.
Anafanya vitu mingi. So Virusi utakuja pesa kwanza.
Ami itabidi umenifunza swimming. Mhm.
Pale kwenye kipindi pale ni wewe ni graduate ha? Ambaye umegeuka sasa umeingilia unafanya biashara ya nduthi.
Ya Nduthi.
Nadhani haya ni maisha ya mwananchi ya kawaida.
Kabisa.
Utapata wengi wameingia chuo, wamesoma, lakini mwisho wa siku kwa sababu unapata kazi siku hizi kutafuta kazi na inabidi opt kuingia kwa nduthi ama na vitu vingine kama hivyo.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Hii ilitokea tokeaje ukajipata upatiwe hiyo nini hiyo part?
Hiyo role.
Yeah, hiyo role.
Kulikuwa na auditions, Talanta Institute walikuwa wanafanyisha auditions na tuliapply pale mtandaoni na niko ilikuwa na watu wengi.
Mhm.
Ilikuwa na watu wengi, lakini I think kuna vile tu producers walikuwa wanataka maybe niko wao kuwe unapata, alafu ikanipata bado pale kwa Nduthi, at least niko salama. Unajua wengine unapata wajui kuendesha nduthi. Momanyi pia na yeye ni stunt wa nduthi kwetu.
Yeah.
Kwa hivyo nilikuja.
So unajua tu kuendesha ama pia umeshafanya nduthi?
Mimi najua kuendesha nduthi. Kwanza niko na DL yake na bado ya gari.
Ah.
Kwa hivyo I'm a professional motorist na driver pia.
Mhm.
Naam.
Alright. Tuko naye Momanyi pia ndani ya mjengo. Ni mmoja watu pia unamuona pale vile kwenye nini kwenye show.
Mhm.
Ilikuwaje kwaje kupata hii role ambayo una play pale kwenye show?
First of all, manze, what I can say manze, it's yani narudisha tu shukrani kwa Mungu.
Yeah.
Because the first time nilikuja, okay, I've never been on screen.
Yeah. Oh.
Ah.
I've never been, it's my first time actually.
Nduthi Show ndo show yako ya kwanza?
Do the show ndio show yangu ya kwanza, because people are like, how much did you pay for you to be there?
Mhm.
Yeah.
So I'm like, people manze, when God's time imefika, ishafika.
Ishafika.
So for me, I just got a text kwa online to my guy just text me akaniambia, Lulu, because I know you're a content creator, do this. Hebu changamkia kitu. So at that time I was working actually in EPZ here in Kitengela.
Oh,
So I saw the text, so I was like, hi, this is Nairobi. So you see, anything that requires paper, man, that is a scam.
Mhm.
Maybe this guy is just here for money.
Yeah.
Mhm.
So I was like, okay, anyway. So the paper just pop up. Okay, it pop up the first day.
Mhm.
The second day, the guy just told me. So it was on Wednesday, Thursday, on Friday, Saturday was the deadline.
Mhm.
So I was like, hawa watu wanataka hii kitu. Let me just share it. Ikikuwa mbaya, wacha ikuwe mbaya.
Yeah.
Mhm.
Kwani ni kesho. So I just nika text, nikaona ika blue tick. So nikasema, oh, kumbe ni rada safi. So there's a script nilikuwa nimefanya on my, okay, on kuna content nilikuwa nimeandika ya bike, ya motorbike, about how watu wa bike huwa wako.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So that video nilifanya na nikapost on my YouTube channel. So I was like, Okay, sina kitu ya kufanya saizi. What I'll do, let me just go and download that video. So nilienda nika download hiyo video, nika create in three scenes, 1 2 3, na nikaitupa. So kumbe the production walikuwa wanataka kama unajua ku ride bike. That was the first thing actually. So kama ulikuwa unajua kuendesha bike, umepita mtihani. So nikatuma hivi, kidogo kidogo nikapata message, oh, nini nini. So hiyo on Saturday, on Sunday nikapata call from that number. So I was like, hey, this guy amenipigia anataka nikaniambia, hello, mambo fulani wa fulani, wewe ndio fulani, eh, ulinitumia hizi na hizi na huku nitumia ID number. So I was like, oh, it's a legit business. So nikasema, ah, kama iko hivi, then let me just do it. Nikaichangamkia. So audition ikakuwa on, it was on Monday, I think. Ah, nikasema, so nikaambiwa audition ni ukuje Standard Group, Mombasa Road. So nikauliza from Kitengela up to Mombasa, I don't know first of all the place. So I'm like, Mombasa Road. So nikaenda nikafanya uchunguzi yangu hapa na pale online, nikapata kumbe Mombasa Road is on your way.
Unasema uko ujui.
So I'm like, hey, manze, ni travel from Mombasa, Nairobi to Mombasa.
Oh, to Mombasa.
Itakuwa ngumu. Na uko sure?
Siko sure. First of all, unafaa ujue sina do.
And auditions.
It's an audition. Umepita like, so Mombasa nitafikaje?
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
So kitu itakuwa ngumu, but what I did, so nikaenda tu pale online. So niko like, I'm calling my people. Hey, from Mombasa Road ni pesa ngapi? Mombasa Road. That is an highway, bro.
Ni hapa tu.
Yeah, ni hapa tu. It depends where you're going. Kasema, oh God, let me just go. So nikafika, nikapanda kwa mat. So at that time mat, I think it was quite bit cheap. Wakaniambia 30 bob. So I'm like, hey, Mombasa man, 30.
Yeah,
Okay, are you sure where are you taking me? Like, unajua venye unanipeleka?
Yeah.
Kaambia Standard Group Airtel. Wakaniambia, ah, ni hapa tu.
Ni hapa tu.
It will cost you 30. Ah, nikasema, eh, let me just do this thing. So nikachangamka, nikatoka, nikajipanga, nikachomoka. Nikafika audition. Nikajikuta bana nimepatana na crew yenye mimi have never met. Watu like, okay, ushaenda like actually interview wewe umevaa kiwewe kinomo, alafu sasa kuna ule msako na iPhone, amepiga luku.
Auditions ama Hapa hivi kumbe kuja hapa headquarters hapa.
Hapa hapa. Mimi sasa hiyo nimepiga zangu tu shagala bagala pale because Nimekuja tu, si unajua nduthi
Umekuja tu.
Hata hukuwa unajua Mombasa ni wapi.
guy lazima tujitokeze. Yes, unajua unafaa kuja na sare zako. So niko like, hey, God damn it. Huyu msee nimemuona kwa advert. Tunakuja kucompete nini?
Unapatana na mastar.
Man, you're meeting people wamepiga shows. Ah, huyu msee nimemuona Citizen. What am I coming to compete with this guy here? But what I did, niliambia tu God,
Mungu mbele.
It's you. So tukaenda audition. I want you to okay, like I just want you to hear this, like uone venye kitu ilikuwa challenge. So nimefika, tukapatana Momanyi tuko kama 50.
Wote mnawania same same nio.
Tunawania same same. So nika like, oh God, sasa kama ni mimi hapa, so let me just take a picture hii environment, alafu ndaenda niwatishie.
Space.
Nothing at all. I'm not going to sit again anything here. So
Ukishakata tamaa.
Like nilikuwa nisha lose hope because first of all appearance kwanza. Wewe watu wamepark V8 hapo, unaenda kuingiza Vitz.
Ngumu.
Ngumu sana.
Ni Mungu.
Lakini kwa sababu wewe uko hatari, so inabidi tu. So what I did, nikaingia, wakapeana karatasi, nikaona Momanyi wakakuwa floor mzima, so I was like, oh, sasa hapa nitafanyaje? But nikachukua paper. Nani akatoka nje, director, kama uko ready changamka. Naona majamaa wanang'ang'ania, nikasema, hey. Kaambia God, manze, iko tu kwako. Yeah.
So auditions zifanyika same same day na mkaambiwa same same day ama mlichukua time ndio uje kuambiwa kuwa ume win your role?
Like sasa ilikuwa tu hapo na hapo, like mchujo ni hapo. So the moment watu wameingia, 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 unaona venye watu wanakuja wanakuambia. So what I did, I think nikachukua one of the girls anaitwa Nimo, mwenye tunachukiana naye sana kwa show. But so Nimo ndo tulikuwa tunafanya naye the rehearsal ya interview yangu actually. So tukaingia na Nimo, nikaingia hapo ndani, so nikabambika because the crowd wale wenye walikuwa wana watch walinipitisha before judges. So because like, I think what I did ilikuwa something yenye walikuwa wanataka, because after all Momanyi wote wakati waliingia ndani, director akatoka nje akasema, if you know you're not capable to make sauti ya Momanyi, just leave it.
So walikuwa wanataka sauti ya
Pamoja majina yako kamili ni nani?
Kisii.
Actually my real name, Brian.
Brian nani?
Brian Mirera.
Brayo.
Yeah. Not Brayo, wewe usiseme Brayo. Brayo ina sound vibaya wewe.
Yo bra.
Yo, bra.
Actually I'm Brian Mirera aka Mr. Lulu the poor billionaire.
Oh.
Yeah, those are my names.
So ulibidi uvae character ya Momanyi.
Yeah, so niko Kikisii sasa.
Kikisii sasa ikwe yani ehe.
Because actually so nikasema, manze.
Kama producer director amekuja amesema kama huwezi fanya sauti ya Momanyi na watu wote, the whole Momanyi wameingia ndani, wame lose hii kitu. Lakini nikasema hao wameangusha, I'll just go inside there and nita perfect. Kitu ya kwanza nikachukua character ya Mkisii, hasira na kuongea bila full stop.
Mrafu. Lakini ile si maisha yako ya kawaida.
Actually, that is not my life.
Oh God.
Unasema Yobra ni mtu tofauti sana na Momanyi.
Ah, mtu tofauti sana na Momanyi, hata tukipatana yule, why, are you that one? Yeah. No, mimi niko chini.
So ndio hata mimi vile umeingia studioni hivi ndo nikasema Momanyi ako wapi? Unajua Kikisii, alafu unaambia jamani hujui hata kidogo.
Ah, mimi sijui anything about actually, but home ni Kitale.
Oh.
Home ni Kitale, so huko ndo nimelelewa. Vitu mingi nimefanyia huko. Yeah, so I just came to Nairobi kwa shughuli ya sola hapa na pale.
All right.
But is it very hard sana hiyo kuweka hiyo accent ya Kikisii ndani?
What I can say, unajua hakuna ugali, hakuna mkate mgumu mbele So kama unaweza ongea Kiworia, mbona wewe isipige hiyo kazi?
mkate mgumu mbele ya chai.
Yeah, so it's something like kama unajua ni kitu tu utaifanya. Yeah, so kufanya accent ya Kikisii, it's something ilikuwa ni kitu rahisi sana kwangu because the moment I actually where I used to work in EPZ, kuna Wakisii wengi. Those are my friends. Yeah, so I think hapo ndo hiyo kitu ndo ilinipatia hiyo kitu na nikai perfect na I thank God.
Ukaenda nayo.
Nikaenda nayo.
Alright. Tuko naye Nico. Nico, nikuulize, ndo mara kwanza kuappear kwenye screen ama ushakuwa kwenye vipindi vingine?
Ah, mi nimefanya vipindi kadhaa wa kadhaa kabla ni kuja kwa Nduthi series. But hizo zingine zilikuwa ni naweza sema featured extras. Nimefanya kama Njoro wa Uba.
Ehe. Ah. Unajua sura inakaa ni
Inakaa tu nini?
Nimefanya Beki. Beki nilifanya kama polisi. Maria pia nilifanya kama detective. Yaani vipindi kadhaa za Showmax mimi nimezifanya single kiasi. Ndo nikuja nipate KTN. Ilikuwa ni dream kubwa sana kwa sababu back in the year 2019 nikifanya setbook nilikujanga hapa interview ya Straight Up. Ilikuwa inakujanga Saturday. Nikapiga picha pale kwa reception. Nikasema nataka Mungu anisaidie anipe kipindi hapa KTN.
Dreams are valid.
So
Kwako ilikuwa ni ndoto kama Muda gani saizi kwenye new acting?
ndo hii sasa ilikuja. Kwenye game?
Yeah.
Niko na tuseme miaka 9 kwa sababu nilianza back in the year 2017 hapo. Yeah, almost 9 years.
Tuongelee kazi ya acting na malipo ikoje haswa, tunakiongelea hapa nchini kwetu Kenya, kwa sababu juzi nilikuwa namsikia ni alikuwa ni actor wa Tahidi High na kana anaongelea cast wanakula vizuri pale, alikuwa anaongelea mambo na South Africa. So wewe umekuwa hapo kwa muda, kwako unaongeleaje haswa? Is it something ambayo unaweza ambia mtu go for it ama unaendelea tunafanya tu maisha yasonge?
First of all, it's all about consistency na passion. Kuna time inafikanga unasema utaangalia pesa kwanza ukianza. Ukiangalia pesa ni kujitupa. Juu first of all producers wakujui, directors wakujui. So what do you bring to the table? So you must present yourself. Na Kenyan industry siwezi sema iko vibaya, lakini si vile ilikuwa hapo awali zile enzi za kina Vitimbi. Sasa hii imecatch up, unapata kuna vipindi pale KTN kadhaa, Maisha Magic ziko, unapata. So pia ikifika upande wa malipo haiko vibaya vile, ni kung'ang'ana tu.
Alright.
Na Momanyi, inakuangaje wakati umepatiwa script? 'Cause nimekwanga actor kitambo kidogo. Unaweza patiwa script, unafaa kushika lines fulani, then unapata umesahau. How do you do it wakati uko kwenye set na umesahau script yenye umepatiwa?
Actually, for me, what I can say, for me, I think ilikuwa quite a bit challenge because sikuwa natarajia ati, unajua mimi am a content creator, so mi content zangu mimi huzifanya, nazipost tu. So the first time nafika hivi napatiwa sheet ya white, so I'm like, hizi ndo neno naenda kusema hapo.
Tunaendaje?
So I think the only thing what you need to do, first of all, chenye the wrong thing yenye wasanii wanafanyanga, mtu akipatiwa hivi script anakimbia penye part yake iko. Like sasa for me the part like Momanyi, so what I did, nakimbia tu penye part ya Momanyi iko, nasoma lines zangu na let me tell you, hata urudie mara 70 iwezi shika.
Hawezi shika.
First of all, you need to have the frame of the story. Start from the top. Teremka, soma role ya Nico, soma role ya Nico, Soma role ya Farida, soma role ya Onyi, Abiud, kila mtu soma role yao so that you get the picture.
Farida.
Are you getting? So the moment you get the picture, you start now imagining, oh, so this is what happened and this is what is going to happen. Are you getting? So I think what you need to do, After ushasoma the story full thing now, that's when now you can go to your part.
Yeah. Wakati mnashuta, mnashuta mara ngapi kwanza kwa wiki?
Kazi iko. Kazi iko, si rahisi.
Hapo ni kazi.
Like kama sasa season 1 tumekuwa tukishoot for almost a month. Back to back.
Back to back.
Back to back, Monday to Friday. So unapata una rest Sunday na maybe Saturday mnaweza kuwa called upon, maybe hamkumaliza shoots fulani, call sheet, so itabidi muendelee. So ni kazi ile. Alafu sasa naweza ambia wasanii ile ikwangi ni kucram. Script ukipewa ati ucram, ati ushike tu line za Momanyi ama za Onyi, hautatoboa.
Ngumu. Itakuwa ngumu.
Hiyo ni mawe.
Inabidi una internalize kila kitu. Unajua character traits za Momanyi ziko aje, za Sandra ziko aje, za Farida ziko aje. Unaona, lazima ubuild the character itself. So si rahisi.
Nikuulize Momanyi, unasema kazi ipo. Ulikuwa unafanya EPZ, ilibidi umeacha kazi?
Yeah. Ah, unajua sasa Clemo, let me tell you something now.
Yeah.
This is where now I think okay, I can say maybe I mess up, but on, sorry, sorry, sorry. I can say maybe I messed up. I can say
Momanyi.
Momanyi.
Salamu.
Momanyi, unapenda nini?
Hapana.
Wakisii wameanza kutuma salamu.
Wakisii wameanza kutuma salamu. Watu wa nyumbani hawa. Watakuja kunichomea hawa.
Twende, eh.
So like what I can say is this.
Yeah.
Unajua Clemo, the first time nilipata the audition na nikapita mtihani, I called my dad.
Yeah.
Wow.
Like, okay, after audition kila kitu tukaenda tukafanya nini ya kwanza, so ikakuwa trailer, ikakuwa ina aired on TV. The whole village called me. The whole village like, is this you? Huyu ni wewe tunaona hapa.
Tunakuona kwa TV.
Tunakuona kwa TV bana. Like how did you man? Nikamwambia majamaa bana, tulieni kwanza.
Yeah.
Like, Onyi tulia.
Onyi tulia.
Like
Wajeni hata ianze, ni trailer.
ndio hata sija, like ni viungo na kaanga.
Yeah.
Bado sijaweka the real food now. Munipe time. My dad ako zile za uliingiaje? Kaambia dad manze, but let us give it time tuone venye kutakuwa. So kwa kampuni nikaenda nikawaambia, because kama ningewaambia unajua kampuni ya muhindi na mchana you cannot, I think uwezi ukafanya venye unataka because hao ndo wamekuandika kazi.
Yeah.
So nikaenda nikaambia HR mimi nataka kwenda shule. Actually for 3 months. HR akaniambia okay, kwenda shule ni sawa, but we enda, but at least give us a time, a period of 1 month so that we give you a okay, ukitaka kuresign lazima upeane that 1 month.
Yeah, exactly.
Yeah. So nikashindwa 1 month na next month nafaa nianze show.
Yeah.
What I did ikabidi tu nimechomoka hivyo. Because after all unaona the contract that you sign ni pesa ukilipwa ni pesa utalipwa after 3 months on that company now. Nikasema the best way, let me just go ni work now watu. Alafu you never know, God's plan is always the best.
Yeah.
Ni ujuangi.
Yeah, sure.
So nikaingia, nikasema wacha ikue venye itakuwa. So nilijoin, niliacha kazi kukuja kutafuta kazi. Na the problem ya kazi yenyewe sasa hauko sure kama unajua the problem ya wasanii, ukipigia mtu simu mwambie hey ni aje so nitumie, so anakuambia ai man.
Wanakushangaa na kuona kwa TV.
Sina kuona kwa TV.
Tunakuona kwa TV.
Yaani kaki uko kwa TV na unatuomba shilingi 100.
Kwani hamlipwi?
Kwani oh, like okay, my people manze bana, ukiona msee kwa TV set inamaanisha kuna do.
Hamlipwi? Yeah. Hivi nikuulize, unajua exactly vile umesema expectations zinakuwa ziko juu.
Zinakuanga high sana.
Yani watu wamekuona kwa TV. Kwako ni vitu gani ilibidi uadjust, inabidi vibadilike tu ndio uweze kuishi poa? Sijui nitasema kuishi poa ama nitasemaje? Kwa sababu
Hapo kwa kuishi poa.
unajua watu wako kuona mtaani. Ghafla wanakuona kwa TV.
Kama mimi niliachaka kwenda chuo.
Yani mambo ni mengi.
Sasa unaona sasa hapo ndo sasa wasanii wanatupianga, naweza sema rada. The moment ati ushaonekana kwa TV, unataka kuchange your lifestyle immediately. Mshahara yako ya kwanza ama ya pili bado haijakutosha. Unapata? Sema kama nilikuwa naishi single room na nataka kuhamia one bedroom. Hiyo ni kukimbizana na pressure, hiyo ni pressure. That's why unapata msanii anaumia baadaye. Sasa venye ulikuwa unasema chuo, kama ulikuwa umezoea kuchomewa ya chwani. Mimi sasa Nataka niende audio nikule chips za 150.
Sasa bidi unaenda ya so.
Unaona hiyo ni pressure sasa.
Yeah.
Sasa hiyo pressure inafanya ati sasa hata huwezi ingia ma3. Nataka kulipiwa nikuwe na Bolt, nichukue nduthi, nini, nini.
Nataka loan inue gari.
Unapata? Lakini sasa
Yeah, peer pressure actually from the fans because you can't tell me mtu atakupigia simu kutoka ushago akwambie Lulu, Mi ni classmate wako, nani ule mtu hata kwa like mliachana naye 6 years hatujaongea, but like I'm like, where did you get my number?
Yeah. Hamjaongea hata karibuni. Labda hata una contact zake. Yeah.
Ah man, si nimekuona kwa TV, unikumbuki. Alafu especially ukisikia mtu anatoka nyumbani unajua, oh, wa Kitale huyu ashanijua. Huyu ashanijua, huyu ameshanitambua.
Ehe.
So I think the only thing yenye wasanii tunakuanga nayo ni hiyo peer pressure from the fans.
Mhm.
Actually kama unajua ni msanii na umefanya such a thing, manze isikucontrol.
Yeah.
Mhm.
Don't allow such a thing to control, because it will lead you into peer pressure, it will lead you into like utafanya vitu
Hata
Depression,
mbaya.
depression pia.
depression.
Kwa hivyo unasema pale mtaani kwako hakuna chochote kimebadilika, Brian yule yule ambaye alikuwa pale mtaani.
Depression. Like the only thing I can tell my people, manze, I'm still that one. Dressing code ni ile, mimi sija change anything.
Unanunua sukuma pale pale.
Nanunua sukuma kwa mama mboga. Okay, actually the first time, okay, there's a day nilienda kununua mtura, the place where I normally take.
Mhm.
So this guy was like, hey man, are you serious? Kabe bro, what's up? Nipige kwanza ya mbao man. That's the only thing I need. I'm just the normal person.
Yeah.
Ehe.
So people were like, okay, there's a time pia nikaitwa one of the shows. So the people were like, they are waiting for me. Tuacha tuone leo msanii venye anaingia na man. I just came with my normal Crocs, nikiwa tu nimedunga headphones zangu, because for me I don't think kama ni kitu imenibadilisha.
Ulishuka na? Mhm.
Like okay, kukua on such way,
Yeah.
Mhm.
it haimaanishi ubadilike.
Yeah.
Mhm.
Usituonyeshe venye wewe ni msanii. Kuna watu huku nje.
Mhm.
Huku nje watambui wasanii.
Huku nje watambue wasanii bana. So you just be on your pace. Kila ng'ombe akule urefu wa kamba wake.
All right. Safi.
Ehe.
Yeah, unasema it's your first time kuwa kwenye screen, kuwa kwenye kipindi. So far, is it something ambayo utasema unaweza tamani kufanya tena na tena na tena?
Hey, unajua usanii ni actually it's my talent.
Mhm.
Because the first time my class teacher saw it, nilianza hii kitu when I was in primary.
Mhm.
So wakati mwalimu wangu aliona akaniambia like, hey, is this you? Nikamwambia, madam, do you remember what you told me?
Mhm.
So I'm still chasing my goals.
Mhm.
So usanii ni kitu iko kwa damu.
Mhm.
Ni kitu yenye I believe one day itanitoa kwa block.
Mhm.
It's something that I'm still pushing on it.
Mhm.
Yeah. Anywhere I go, anywhere I'll be, nitavaa hiyo kiatu ya usanii.
Mhm.
All right.
Mhm.
Yeah, because it's something like mimi nimeipenda, nilipenda since I was so young. Yeah.
Safi. Bana, tuko na actors wa Ndusthi Show, tuko naye Nico, tuko naye Momanyi ndani ya mjengo. Nataka tukaenda tukirudi sasa tuje sasa tuongelee hasa kipindi kenyewe. Tukuje kuongelea sasa show yenyewe, shughuli yenyewe ya Ndusthi Show. Kwa hivyo usicheze mbali mtu wangu. Tuko na wageni ambao unajua kwako sio wageni, kwa yule ambaye waga anaangalia runinga ya KTN. Yes, tuko na chairman wa boda pale kwenye kipindi anaitwa Nicholas Chalia Sandra.
Bwana ya Sandra.
Bwana ya Sandra.
Benjamin arudi lini Benja?
Benja?
Mm.
Benja hata siwezi taka arudi. Huyo ni ule ex unaweza sema anaweza haribu ndoa.
Mm.
Na pia vile vile tuko na Momanyi, baba ya watoto 8.
Mm.
We. Lakini mbona anaamua kukujazia watoto wote nane?
Ana focus tu kuprovide.
Watoto, wewe wachana na watoto. Umeona kweli bibi venye wako? Ai, mimi mwenyewe.
Mhm. Lakini pia wewe unateseka sana.
Na
Lakini niko na bosi wangu Benja ananipiganga bush.
Bana, ni kipindi ambacho labda in case unauliza, ni kipindi ambacho kila siku ya Jumatatu huwa kinaruka pale vile kwenye runinga ya KTN. Immediately after news unaona jamaa ambao tuko nao kwenye studio na wengine na watu kama kina nani, kuna watu kama kina aitwa
Farida, Sandra, Onyi, kuna Onyi,
Kuna makao.
Yeah.
Teddy.
Aha. Hao ni baadhi ya watu ambao huwa unawacheki pale vile.
Wako wengi.
Sasa tuko episode ya ngapi?
Sasa tuko kwa TV tuko episode 13.
13.
Yeah, bado inaendelea.
Alright. Sasa acha tukirudi sasa lijalo, tuje tuichambue hasa kipindi, na kwa wale ambao wao mna miss leo hasa mtakuwa mnajua mna miss nini, kwa hivyo msicheze mbali. Kwa sasa hizi acha tutegee habari. Popote pale ulipo, round ya tatu. Yes, kumbuka ndo shamba kama uko single tuna kuconnect.
Tunakupatia mtu jamani.
Bora tumane ujumbe kwenye 22277.
77.
Hapa Momanyi, uko single ama uko na ile story ya mama nane?
Brayo nakwambia tu.
Ah, hapana.
Ama eh.
Lakini ujue jina nalo ni Brayo.
So ajua Brayo.
Labda.
So tunaelewa. All right. Hao ni baadhi ya cast members ambao unaona pale kila siku ya Jumatatu kwenye kipindi cha Nduthi. Yes, mida saa 1:30 hivi. Labda sasa tuongelee kwa kuenda kawa labda kuna Mkenya ambaye hajapata nafasi ya kuona. Hebu tuambieni ni kitu gani ana miss? Tuanze na Nico.
Ana miss drama, kitu ya kwanza. Alafu it's a real story.
Yeah.
Hii Based on a true story.
Based on a true story. Yeah.
Unapata kwa sababu kila kitu inafanyika pale kwa nduthi ni kitu watu wote wana relate.
Hiyo ni ukweli.
Ni kitu watu wote wa nduthi wana relate. Hasa mimi pia, kuna watu naona imewa affect. Unaona? So mi kama kufanya hii role ya Nico, a graduate engineer.
Yeah.
Alafu tena maisha imekuwa ngumu, nashindwa nitafanya nini. Inabidi nimeingia kwa nduthi.
Usichague kazi.
Life iko. Karatasi wacha nyumbani kwanza, usichague kazi.
Yeah.
Ingilia hata ile kazi ya bodaboda, fanya kazi yote, hata kama ni ya kuuza mayai smokie hapo, itajipa siku moja.
Alright. Momanyi, ongea na Mkenya ambaye labda hajaiona ama ameona na anashindwa, ni tutarajie nini haswa?
First of all, ningependa niwaambie Wakenya kitu moja.
Yeah.
Usione simba kanyeshewa ukadhani ni paka.
Yeah.
Vitu kwa ground it's totally different.
So?
Because unapata ukiangalia sasa saizi, let us come now on show Nduthi now. Hii Nduthi yetu ya show. Hii yenye tuko tuna air kila siku KTN.
Yeah.
Hii show nikwambie it is a best true story actually.
Yeah.
Because ukiangalia most of the challenges yenye my friend niko napitia, it is the same thing always happens on ground.
Yeah.
Unapata msee ako na bike ya loan, hajalipa. Like challenges ziko mingi.
Bibi ndio huyo bado anang'ang'ana.
Bibi ndio huyo bado anataka pesa, watoto ndio wanafaa waende shule. And another thing I just want to say, sio kila mtu wa nduthi ni mbaya. That is the thing now people wanakujanga wamei. It's like wamei create. Watu ya nduthi we go through a lot.
Nasema si kila mtu ni Momanyi wa nduthi.
Sio kila mtu ni Momanyi wa nduthi. Do you know tactics za kusurvive yangu it's totally different.
Yeah.
Nika hawezi relate because ukiangalia the true story is mimi ndo niliwaleta kwa stage.
Yeah.
Yeah, mimi ndo niliwatoa nyumbani.
Yeye ndo the first chairman.
Mimi ndo the founder of that stage now.
Lakini mtiaji.
Yeah.
Lakini mtiaji.
Siri ni mbaya.
Mtiaji sana.
Lazima nikule kila kona. So ujanja na ujanja pia ikuwe ni gani? It depends pia.
Na ndo maisha kabisa pale mtaani pia.
Na hiyo kimimi. Actually maisha ya pia unafaa kuwa mjanja. Yeah, uta survive like bora as long as you are not doing kitu yenye sio kibaya.
Yeah.
Uta survive.
Iko sawa.
Kabisa.
Alright.
Na wakati mnaacta, umewahi jipata in any situation umeruka out of script, out of character, because maybe your character imeenda sana hadi ukapata maybe umejam or something? Juka nilikuwa na watch ya ukiact na Maria, the friend I told you about, beshtangu. Then niliona umemfikisha stage, ilikuwa I think July, umemfikisha stage. Then alikuwa na drop kitu kwa mtu fulani, so nakudanganya usiende, ningoje mtu ako hapo, mnafika mjapata huyo mtu hapo, unaanza kumgombanisha na ile kikisi yako. Hadi nikaona ni kama nataka kupigana, ni kama nataka kumpiga. Umetoka out of character kwa script ya acting?
Yeah, nishaitoka out of it.
That's normal.
It's normal.
Neno
It's normal. Yeah, it's normal.
Yeah, it's normal.
That's why kuna take 1 na 2 na 3 na 4.
Yeah. It's
Ukitoka character take 1, director ata call for another take. Akwambia hapo Momanyi, wewe sasa hiyo kisi yako imekuwa serious. Hiyo hasira yako na Farida.
Jina hayo, eh?
and pia sometimes what I know, unajua the reason I think Farida ni mtu mwenye amekuwa kwa industry.
Yeah.
So she understands what's going on. So Farida, the moment tumemaliza kuchapa hivi show, ananiambia, "Hey Momanyi, wewe bro, it's tuna act."
Ni acting man.
Yeah, ni acting.
Ni acting tu.
So that's serious.
Yeah, it's not that bit serious bana. Hii tuna act because sometimes pia unajua sasa because ni mimi ndo niko hapo, so lazima ni perfect. So there's a time pia wakati tulikuwa tunaanza show.
Yeah.
Mwanzo mwanzo hapo nikiwa na Grace. So Grace pia ilikuwa nikimleta juu ananiambia, "Hey Momanyi, tuna act. Like don't be that, yeah, relax."
Relax. Yeah.
Yeah, so ni kitu tu huwa najikuta. Yeah, but sasa kwa sababu ya mazoea ni kitu unaenda uki
Yeah.
Alafu kuna
avoid.
Okay.
rehearsals pia, unafanywa pia therapy.
No,
Juu unajua pia character inaweza kuwa strong on you kama ya psycho, tuseme role ya psycho.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna vile unaweza ya to do kuwe sasa psycho in real life.
Yeah. Ugeuze kabisa.
Ushaona mtu character yake amekuwa mwizi sasa mpaka mnaona huyu ni mwizi wa ukweli.
By the way, nakwanga hivyo,
Unaona?
Yeah.
eh.
So that's why kuna therapy kama Talanta Institute tunafanyangwa vitu kama hizo before role yako uengage nayo. Director anakupitishia script, inaitangwa read through. Unaelewa.
Character yako vizuri, unaambiwa hii character yako unafaa kuwe mtu cool. For example, ukiangalia mtu Nico is totally different from Momanyi. Unapata Momanyi anamvuruga, lakini Nico bado tu ako cool kwa sababu tu kimasomo pia inamsaidia, engineer, so reasoning yake na Momanyi si the same.
Na Momanyi ni live ni uli drop out from
Form 4 leaver.
Form 4 leaver.
form.
Hapana, even if okay,
Ni wa Keroka.
hata kama ni form 4 leaver, but nani ndiye amekuja na idea kuwaleta kwa site?
Eh, haina shida.
Ni nani?
Ni nani? It's me, sasa mimi hapo unapata mostly unapata hata zile kesi zenye zinawasumbua, unapata tupe Momanyi, lakini hapana, huyu mzee ni mchiriri, huyu mzee ni mtiaji.
Nani ako na akili?
Sidhani kama ata manage. But unapata like most of the cases zenye hao watu wamekaa chini wanajifanyia. Na kwanga nilijua kitambo, like the bike this guy was riding, the new bike, nobody in the show kwa ile gang yetu ya bike, hakuna mtu alikuwa anajua kama huyu msee alikuwa amenunuliwa bike na bibi ya bosi yake. Nobody is aware about that, but mimi nilikuwa najua. So the moment hii bike ilikuwa inakuja kwa stage, watu wanasherekea, mimi I was just staring tu, unaangalia watu wanafanya nini, because I know where this bike inatoka.
Ulikuwa unajua.
The story of this guy I know. Hakuna story ya mtu sijui. Kama this guy anaitwa oh, nani, this guy, my cousin.
Kuna Onyi, kuna Benja. Anaitwa Nyakundi.
Nyakundi. Nyakundi is my cousin, but hata unaangalia wakati ya election hakunipigia kura.
Hakukupigia.
Na mimi ndo nilimtoa nyumbani.
In fact tulipata kura yako peke yako.
Ay, lakini hapo I think you people, you did something bad, because nilikuja nikafuatilia show, nikaona kumbe pia Sandra, your girlfriend, alikuja akakusupport kwa Farida. And imagine nilitumia a lot of money. I spent a lot of money.
Imekuwa personal.
Nimebuyia watu food.
Campaign.
Actually nimeenda kwa Tamu Dishes, the place penye Farida ako. Nimebuyia watu chakula. Alafu kutoka hivi Farida anawaambia wasinipigie kura. Nimemwaga pesa kushoto kulia, kushoto kulia. Nikakuja nikachukua pesa nikahire watu. Nikawaleta kwa stage ndio wanipigie kura.
Sema kitu ilikutoa ni manifesto, wacha kudanganya watu.
Hapana, no. Manifesto, unajua manifesto haiwezi pishana na pesa.
Manifesto.
Pesa ilifika mita. Ama unaongelea pesa gani?
Nilimwaga pesa kushoto kulia. So what happened, mimi after nimepeana do, tuko election day, my cousin Nyakundi tena anazoa vurugu. Ati ngoja ngoja ngoja, iwezekani. Huyu jamani nani tena anaanza kurecognize the watu nyoo kuwa nafaa kwa show. Hiyo kitu ilini pissed off, lakini what I believe, nili believe like because nilikuwa nimepatia patia watu pesa hapo kinaonyi, nikajua hapa ndapiga.
It's not all about money.
Yeah.
The manifesto itself.
Lakini
Manifesto itself. Lakini pia I really want to know pia, mnaruhusiwa to fall in love?
Manifesto ndio ilifanya Nico akachaguliwa chairman. Kwa set. Hiyo kwanza, hiyo inakuwa ni sheria ya kwanza, haifai. Haifai kwa sababu mimi naweza sema kuna watu ina affect. Unaona? Unapata labda tuseme tunafanya character example Sandra. Sandra is my wife.
Yeah, wewe na Sandra sasa.
Unapata. Lakini wewe jua tukimalizana tu na show, Sandra tu ni zile salamu kwanza, hata sasa namuita jina yake Jane Carl. Lakini kwa kipindi unajua ni babe, ni wifey. Lakini ikifika hiyo ni professionalism kwanza. Unapata in real life mimi na Sandra tu ni marafiki. Yeye ako na mtu wake na mimi pia mimi niko na mtu wangu. Lakini ikifika kwa kazi, bwana yake aelewe hii tuko kazi, ndio asikasirike nikimuita babe.
Babe.
Na mimi pia bibi yangu aelewe hii ni kazi, tunatafuta unga.
So rule number 1, no falling in love.
So, rule number one, mapenzi kwa set haifai.
Momanyi uko sure Brian?
Hiyo ni ujinga ya wazungu, siwezi fanya bwana.
Ushaipatiwa role na ushaipatiwa, yani umepata kabisa, lakini labda kulingana na vitu vigezo ambavyo umejiwekea wewe ukabidi ukatae useme siwezi fanya. Kwa mfano, umesema mkifika pale kwenye scene mnakuwa ni babe. Mwingine atakwambia mimi pate ya kukisi mimi sifanyi.
Yeah. Before you sign contract, unaulizangwa are you okay with it? Juu sasa mnaenda kufanya role ya couples. Hata before director anawambia uko okay, Nico akikushika wapi? Akikushika kiuno. Akisema hapana, hiyo ni consent yake, huwezi bishana nayo. Lazima tu improvise tujue sasa wacha nimshike mkono. Alafu tena hii ni local drama, sasa hatuwezi ruhusu ati mambo na makissing manini na nini inaona na watoto pia.
Oh, yeah,
Lakini ikifika kwa Showmax mambo zingine
Kaende, kaende.
So wewe unaweza kubali huko Showmax, unaweza kiss.
Yeah, ni kipindi.
Deep kiss.
Ni kazi. Ni kazi.
Kulingana, ni kazi. Ni kazi ile.
Hadi
Sasa huko Kenya tujafika huko wewe. Wewe
Bado. Oya, 0719012700. Piga nao story, najua nataka kuongea nao. Ambia neno moja tu. Hawa ni baadhi ya mastaa ambao unaonaga pale vile kwenye kipindi, na hata leo jioni utaona. Sasa tumesema tuko bado season 1.
Tuko season 1 bado.
Bado tunang'ang'ana na season 1. Tunaomba Mungu tupewe season 2 because due to public demand, people were like, What happened?
Na tupewe time kubwa, unajua inakuja Monday pekee.
Yeah. At least pia Yeah, actually
Ikuje Monday to Friday.
Sasa hii ni Monday.
Useme kuja kila siku.
Kuja kila siku. Waone show.
By the way, kwa sana nafuatilianga
Unajua sasa unapata kuna mtu aliata Monday, anaweza pick up from Tuesday.
Yeah.
But that is hiyo ni brilliant idea.
Yeah, I think.
So
Acha tusikie anasemaje. Radio Maisha, hello.
Hello Clemo.
Semaje bro?
Niko poa sana, ni Gerald kutoka.
Neno moja kwa maactors ambao tuko nao kwenye mjengo tukiendaga.
Naambia tu big up kwa pili.
All right. Radio Maisha, hello. Hello.
Hi, sasa.
Poa sana sweetie.
Mko poa?
Tuko poa Meaning.
Zangu zilikataa kushuka, lakini nawaambia wanafanya kazi poa, napenda hiyo show yao sana.
Huo unaiangalia?
Kabisa.
Tuko mbele. Nani unamkubali pale kwenye kipindi?
Wote tu wako sawa.
Wasema wote wamewakilisha.
Kabisa.
Tusikie ngeno unasemaje. Oya.
Clemo.
Yes sir.
Ni aje?
Mimi nashukuru bro, kwema?
Ndani ya Kasigau Buguta Kisimeni hapa.
Kuna semaje bwana Buguta Mzinyi?
Buguta baridi baridi bwana Clemo.
Baridi baridi ndio nipiga hapo mshushure wote.
Mazi.
Mshushure hivi.
Kalikuwa jana kiasi tu lakini leo zi.
Safi. Tuko na wageni ndani ya mjengo. Sijui kama umeshaona kipindi wewe.
Kipindi bado sijakiona, lakini naona yani bado sijaangalia kwa TV lakini nakifuatilizia katika simu yangu. Wajamaa wanafanya poa na waendelee na bidii. Ni Nyama Ibati kutoka Kisimeni.
All right.
Alright.
Aito Sly.
Yes, Clemo, inakuaje?
Barida mami.
Hey, muda mrefu mkoje Jidabi?
Yeah man.
Ni aje mama?
Niko poa sana leo, niko na Momanyi, amnipati.
Awapi lakini huyo sio Mokisi, huyo ni Mjaluo.
Wacha ujinga wewe.
Hakuna shida, huyo ni Mjaluo mwenzangu.
Utaenda hivyo hivyo.
Haya Momanyi.
Yes.
Napenda hiyo bidii yenye uko nayo.
Asante sana.
Inabamba sana. Sasa umesema morali mpaka mwisho.
Morali inaenda mpaka che.
Sawa. Clemo?
Yes sir.
Nimewamisi, ai mimi si sawa bwana. Nimewamisi hiyo wiki last week yote. Nasema tu tuko mbele pamoja.
Safi sana. Aito Chokora.
Aito Chokora.
Mambo.
Fresh ndugu.
Kama kawa Chokora Makueni hapa. Makueni tunapata loud and clear.
Tuko na wageni hapo, mwasikia?
Tumesikia kabisa story zao. Majamaa wanafanya kazi fiti. Momanyi.
Aye aye.
Bwakire.
Bwakire bwana nakingwateba.
Unaongea na Chokora Makueni.
Nice to hear you my bro.
Mimi nawapongeza tu kwa kazi fiti na tutazidi kuwafuatilia hapo KTN.
Thank you, thank you man.
Safi. Mwite OT.
Oi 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 master.
Semaje kaka?
Mambo fresh kabisa master, kama kawaida nashukuru Mungu siku zote. Wapi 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 msanii huyo?
Wasanii hao hapa.
Wasanii mambo vipi?
Tuko poa tunashukuru.
Tuko fiti.
Kama kawaida utio tule mchezo hapa kutoka Kitale.
Wazi wazi.
Kazi safi, endelea hivyo, endeleeni hivyo hivyo.
Sawa.
Kama mbili hivi za mwisho Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes sir.
Yeah, unaongea na Isaac kutoka Kitale.
Nasemaje Kitale kwema?
Kitale kwema.
Tuko na jamaa hapa Kitale.
Yeah.
Huyu hapo ongea naye.
Okay, mpati.
Woza woza ni aje man?
Ni poa.
Inakuwaje Kitale side gani?
Kitale zaidi za Kolongolo.
Kolongolo very nice. Mimi natoka Kitale pale place panaitwa Kibome.
Yeah. Kibome tunakutambua.
Very nice. Zidi kufuatilia show pale KTN.
Sawa, kafiti.
Safi sana. Brown. Hello. Semaje kaka?
Niko fresh bwana, mwambie msanii kazi mzuri ya.
Naamini amesikia. Hello.
Master.
Yes sir.
Mambo vipi?
Barida baba.
Kinkali hapa mwana.
Nipatie habari mwanangu.
Kwema kabisa, tunashukuru. Sean la Vibe Konnect, yeah.
Kama kawa.
Kwapi Momanyi hapo?
Aye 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 wewe.
Inakuwaje?
Unasema aje my friend?
Kazi nzuri kabisa, nimekubali. Alafu
vipi?
Umenifunza yani nikipatana na Clemo pale kwenye interview. Yani nisiogope chochote, niaminie Mungu upo ama vipi?
Kabisa, God first siku zote.
Master.
Yes sir.
La kuchompa.
La kuparama. Oya, tumalize na huyu.
Oi, oi, Clemo.
Semaje?
Chakwaje bana?
Barida ndugu yangu, kwema?
Kitambi.
Yeah.
Mimi naona nikikubali ukipiga hiyo sherehe na mimi nipige sherehe ukinishinda kuchitu na wana. Ama kuna nini?
Haki ya nani hapa wewe unasamba tuko kwa redio.
Unaongea na Alal Mayan aka timu kubwa duniani Manchester United. Alafu wa jamaa wa KTN.
Yeah.
Bro, mnajua kupiga hii kazi. Wacha tutafuatilia show yenu, tutafuatilia hii kipindi kutoka KTN, si ndio?
Safi.
Lazima tutaifuatilia mpaka tujue ni nini ita happen.
Mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Tunangojea kwanza Benja atoke Gulf huko arudi.
Kitambi.
Yee.
Wewe usiende bwana, wewe tutajinyonga.
Mimi nisaenda.
Alright. Tukimalizia labda Momanyi, upande wako tuanze, unaongea na mashabiki wako, unaambiaje wakufuatilie pia, labda wewe mwenyewe wakufuatilie wapi?
First of all, kwa wale mashabiki wangu wenye wanataka kunifuatilia pale mtandaoni, you can find me on TikTok, Instagram, Facebook and YouTube at Mr. Lulu.
Mr. Lulu.
Yeah, Mr.
Si Momanyi.
Lulu. Si Momanyi. Momanyi hiyo ni jina ya kazi, lakini pia jina ingine ya kazi inaitwa Mr. Lulu. Ukienda tu pale Instagram, anywhere, any website that you want to find me, ukipata Mr. Lulu 254.
254.
The poor billionaire mwenyewe. You'll find me there. Hapo ndo nafanya shughuli zangu za content hapa na pale.
Oh.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo sema tukiachana acting pia unapiga content pia.
Yeah, beside acting pia mimi hupiga content. Yeah.
All right.
Yeah.
Nico, ongea na Wakenya wanakusikia ndugu yangu, unaambiaje?
Kwanza naweza penda tuzidi na huyo moyo. Mimi nasemanga Mungu fao.
Yeah.
Alafu pale kwa social media najulikana kama Generali Virusi. TikTok Generali Virusi, Instagram Generali Virusi, Facebook na YouTube pia. Alafu Clemo, si uniruhusu tu nisalimiane.
Yes, sir. Twende nao, wasalimie jamani, muda ni wako. Muda ni wako.
Asante.
Twende nao.
Nimetuma salamu na nataka nizifikishe.
Twende nalo.
Kutoka kwa Nduthi series yenyewe. Wamesema tusalimie watu wote wa Konnect. Tuzidi kuconnect.
Tumesalimika sana.
Pia nataka kumsalimia mamangu akiwa pale nyumbani Murang'a na baba yangu na pia madada zangu wawili na Alex Dimba. Asante sana.
Hiyo part ya kusalamia naye lazima bana.
Nasema muhimu.
Salamu muhimu.
Tuma salamu.
Salamu lazima zifike.
Salamu zifikie nani?
Salamu zifikie first of all my dad, ako pale Kenya Seed, anaitwa Alfred. Big up sana, uliza star. Yeah, that's what I can tell you. My school, where I came from, and my village, my entire village people. Manze, big up sana kwa the support yenye nyinyi watu mnanipea everywhere. Asanteni sana walimu wangu wenye walinifunza, kila mtu. Hii sauti najua haijawahi badilika.
Yeah.
So I just want to say thank you for them. Kila mtu wabarikiwe sana.
Alright.
Yeah.
Bana, ndo hivyo, ilikuwa ni Caster wa Nduthi show ambayo waga inakuja kila siku ya Jumatatu, Mondays, kuanzia saa 1:30. Ukifungulia pale vile baada ya news tu unaanza sasa kuenjoy kipindi. Kwa hivyo kama hujaifanya hivyo, fanya hivyo leo, na kama umekuwa ukifanya, nakwambia jamani, tarajia makubwa. Kwa hivyo tuzidi kufanya nini? Kuangalia runinga KTN. Yes, shukrani sana jamaa kwa kuja.
Asante sana.
Tunatakia kila la heri.
Asante kabisa.